Hali gani mtazamaji wa Global TV, unaotazama hapo mbele ni warembo ambao watashiriki shindano la Miss Jungle International. Hawa warembo wanatoka katika nchi tofauti tofauti. Hadi hivi sasa kutoka katika nchi 8 wamefika nchini Tanzania. Lakini unaelezwa kwamba kilichowavutia kuja kushiriki shindano hilo ambalo kwa mara ya kwanza litafanyika nchini Tanzania likiwa ni shindano la kimataifa ni uwepo wa filamu ya The Royal Tour Tanzania iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kutokana na uzuri na umaridadi ambao umetangazwa mle kuhusiana na nchi ya Tanzania. Waandaaji hao wakaamua kuja kuliandaa shindano hilo katika nchi ya Tanzania na kuwaleta warembo kutoka katika nchi tofauti tofauti duniani ili kuja kushiriki. Hapa ni moja kati ya sehemu ambazo Mheshimiwa Rais alifika kwa ajili ya kutangaza The Royal Tour, ambapo ni Mererani katika machimbo ya Tanzanite. Na mshindi wa shindano hili atanyakua taji ambalo litakuwa lina madini ya Tanzanite, lengo likiwa ni kuitangaza pia Tanzania, ukiwa ni mwendelezo huu wa kuifanya Tanzania ifahamike zaidi duniani. Kwa hiyo wamefika hapa kwa ajili ya kuona eneo ambalo walitazama kwenye filamu ya The Royal Tour Tanzania, lakini pia wataendelea kutembelea vivutio tofauti tofauti ambavyo vimeonekana katika filamu hiyo. Lengo ni kutangaza utalii wa Tanzania, lengo ni kuitangaza Tanzania. Tumsikilize hapa miongoni mwa waandaaji wa shindano hili wana lipi la kuzungumza juu ya safari hiyo ya warembo hao ambao wameweka kambi katika jiji la Arusha kufika hapa Mererani mkoani Manyara.
Mimi naitwa Martin Rajabu, ni project manager wa Miss Jungle International. Ni shindano ambalo linahusisha washiriki kutoka dunia nzima wakiwa ni washiriki warembo, ambapo kwa mwaka huu tumeamua katika kusapoti ziara ya mama, filamu ya mama ya Royal Tour, kwamba washiriki hawa wakiwa katika nchi zao walionyesha interest baada ya kuiona ile filamu, wakatamani mashindano haya ya Miss Jungle au mashindano yote ya Miss World yaanze kufanyika hapa Tanzania. Sasa kwa sasa hivi kuna washiriki kama 50 ambao wangepaswa kuja, lakini kukawa kumetanguliwa na ziara ya awali ikiwa na washiriki 8 na jaji mmoja kutoka Spain, ambapo wamekuja sasa kwa ajili ya kupita katika maeneo yote yale ambayo mama aliweza kupita katika kipindi kile cha Royal Tour. Sasa kwa siku ya leo tumetembelea hapa Mererani kwenye mgodi wa Tanzanite, ambapo walitamani sana kujua kwamba ni wapi Tanzanite inapatikana na ni kwa nini mama katika filamu ile ya Royal Tour alikuwa pia amechukua nafasi hiyo kuitangaza Tanzanite. Na katika mashindano hayo ya Miss Jungle ni kwamba mshindi atavikwa taji ambalo limetengenezwa kwa Tanzanite. Kwa hiyo tukaona tuwapitishe ili wakaende kuona sasa lile taji ambalo watalivaa baadaye la Tanzanite, hiyo Tanzanite yenyewe inatoka wapi. Kwa hiyo siku ya leo wameweza kupata nafasi ya kufika Mererani na wameweza kuingia mpaka mgodini, wamepata elimu ya kutosha kabisa ikionyesha origin ya Tanzanite na ni kwa nini Tanzanite inapatikana only Tanzania. Kwa hiyo ni ziara ambayo imekuwa wameifurahia sana na wameweza kuona kuanzia lile jiwe lilivyo mpaka inapofikia ile Tanzanite ikiwa ni ya blue. Kwa hiyo tungependa kuchukua nafasi hii kumshukuru actually Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa filamu ile ya Royal Tour, kwa sababu ndio imeweza kuwahamasisha, na shughuli nzima imeratibiwa na taasisi ya Bega kwa Bega na Mama. Ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kusapoti initiatives za Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6. Kwa hiyo tunapenda kusema asante sana na naamini kazi itaendelea. Baada ya ziara hii kutakuwa kuna safari ya kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwa sababu wameshatembelea vivutio mbalimbali. Wataenda kwenye mbuga za wanyama Ngorongoro, wataenda Tarangire, wataweza kwenda Serengeti, lakini vile vile watapata nafasi ya kwenda Zanzibar.
Majina yangu ni Doreen Gibson, Miss Jungle Tanzania mwaka 2022. Tumepata nafasi ya kutembelea mgodi wa Mererani Manyara. Ni experience nzuri. Mimi kama Mtanzania kwanza ninajivunia kutembelea sehemu ambazo mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametembelea. Ni moja ya kitu ambacho nakipenda, nimekifurahia. Pia tumejifunza vitu vingi. Tanzania tuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikainua uchumi wetu kwenye mambo ya madini, utalii pamoja na maliasili. Tuna vitu vingi ambavyo kwa Tanzania yetu vitatufikisha mbali sana. Kwa hiyo najivunia kuona kwamba Tanzania tuna vitu vingi ambavyo Ni vya thamani ambavyo vinaitambulisha nchi yetu ya Tanzania. Kwanza nawahimiza Watanzania wenzangu kwamba sisi kama sisi tupende utalii wetu wa ndani kabla hatujawaalika watu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuwe kama mabalozi. Mimi ninakuwa balozi wa utalii na ninaahidi kuhakikisha kwamba ninamsapoti mama vizuri kwenye kuwakilisha Tanzania yetu kwenye madini na vitu vingine mbalimbali.
Vitu Sindakize, ni mkurugenzi Franone Mining. Sisi tumefurahi ujio wa hawa mamisi, tumefurahi kwamba wameweza kutembelea eneo husika ambako madini pekee duniani aina ya Tanzanite yanatoka, na hii kwetu tumeiona kama ni fursa, maana hawa ni mabalozi wametoka nchi mbalimbali, kwa tunategemea wataondoka na picha walioipata hapa kuwaeleza watu huko duniani kwamba jamani, tumeenda tumefika eneo ambapo hii Tanzanite inapatikana, maana ni jiwe halipatikani kokote kule duniani. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwenye kulitangaza jiwe na pia ni fursa pekee kwenye utalii wetu. Ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuja hapa na kuweza kutangaza ili eneo, tumeanza kuona matokeo kwamba bei za madini zimeanza kubadilika na uhitaji, wageni wameanza kuwa na uhitaji wa hili jiwe la Tanzanite. Kwa hiyo tumefaidika. Oni kwamba watu wachukue hii nafasi, waongeze uwekezaji, tuwe na uzalishaji wa kutosha, ili kwamba hawa wageni tunaowapata sasa wanahitaji hii bidhaa wasije wakakosa bidhaa sokoni. Tuwe na bidhaa ya kutosha.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas.